Tumekuwa na oversight committee ya Senate kule Kakamega ikiongozwa na senator wetu ambaye amepotea njia kidogo. Kazi ya Senate ni mambo ya oversight. Tuko na devolution committee ya Senate ambayo hivi sasa inazuru miradi mbalimbali ambazo sisi kama county tunaelekeza. Na jambo la kushangaza ni kwamba Senator Khalwale anasema ya kwamba miradi zote ambazo gavana mtangulizi Oparanya ambaye aliacha hakuna kazi ambayo inaendelea. Mimi nataka kukumbusha Khalwale ya kwamba hiyo hospitali ya level 6 ilikuwa imekwama mwaka wa 2021. Pesa ambazo zilikuwa zimewekwa pale is 2.6 billion Kenya shillings. Na hiyo hospitali kwa sababu ilikuwa imekwama, mimi nikaongea na rais. Hivi sasa we have handed over to the Department of Defense kukamilisha hospitali hiyo. So hiyo propaganda yako Bwana Khalwale hakuna mahali itakupeleka. Jambo la pili ambalo ningependa kukumbusha Khalwale ni kwamba hii soko yetu ya Koyonzo, Mheshimiwa Oparanya aliweka pale pesa na alipatiana kandarasi in April 2022. Hivi sasa tumeweka pesa pale 10 million Kenya shillings ya kukamilisha hiyo Koyonzo market. Ukienda kule level 4 ya Butere, in 2022 it was only 20%. Hivi sasa hiyo project imekamilika na rais atakuja kuzindua rasmi Butere level 4 hospital. So wewe Khalwale, I don't know where you stay. Ukienda kule Malava, najua umekuwa kule, tuko na hiyo barabara ya Butali Malekha. Oparanya alianzisha hiyo barabara in 2022 when he knew very well that he's leaving by August. Hivi sasa tumeweka 100 million Kenya shillings. Alafu abolambu tuko na barabara ambazo gavana anafanya barabara, kwani sisi tukikamilisha barabara Matungu ishida irwo kweli? Anasema mbona gavana anafanya barabara Matungu, mbona gavana anatengeneza barabara kule Lugari? Kwani wana Matungu na wana Lugari sio wana Kakamega? Mimi nataka kuambia Khalwale ya kwamba wewe kama una agenda ya wana Kakamega, mwaka wa 2027 wembe ni ule, wembe ni ule.